Na viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Justin Muturi walikutana hii leo na kutoa taarifa ya pamoja kuhusu kifo cha mwanablogu maarufu Albert Ojwang aliyefariki katika hali tatanishi katika kituo cha polisi cha Central Nairobi. Viongozi wa upinzani wamependekeza Juni tarehe 25 iwe siku ya likizo ya kitaifa ili kuwakumbuka wote walioaga dunia chini ya utawala wa serikali ya Rais Ruto. Tazama.
Wakizungumza na wanahabari mapema hii leo, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wametoa pendekezo la dharura kwa serikali ya Rais Ruto kutangaza tarehe Juni 25 mwaka huu kuwa likizo ya kitaifa kuwakumbuka na kuomboleza wote walioaga dunia.
Reiterate our call for the June 25th to be a people's public holiday, a day of memorial in honor of all Kenyans who have lost their lives under this regime. Thank you. God bless Kenya.
Wakitoa taarifa ya pamoja kuhusu mauaji tatanishi ya mshawishi wa mtandaoni Albert Ojwang aliyefariki katika kituo cha polisi cha Central, viongozi hawa walikemea vikali utekaji nyara na mauaji ya vijana wasio na hatia, wakisema kuwa ni kinyume na sheria. Katika taarifa hiyo ya pamoja, viongozi hawa waliibua maswali mengi kuhusu jinsi Ojwang alivyosafirishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine, wakiwataja paruanja maafisa walioandamana na Ojwang.
We demand to know moved from our police station, Homa Bay, to Nairobi, and specifically Central Police Station, as accompanied him by name and rank. Central Police Station, Nairobi area, coverage, where the footage showing Albert being brought in and leaving the station is, and whether it's been provided to the family lawyers.
Viongozi hawa aidha wameitaka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kufanya uchunguzi katika siku 7, ikiashiria kuwa ilikuwa njama ya kuficha ukweli wa mambo. Pia wameishtumu kampuni ya Safaricom kuhusiana na kusaidia utekaji nyara.
Yesterday, June 10th, 2025, we've read and heard that the Director of Public Prosecutions, the DPP, directed the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to expedite investigations on circumstances surrounding the death of Albert and report within 7 days. This is a cover-up and a diversionary tactic to delay this matter.
Huku uchunguzi kuhusu mauaji ya Albert Ojwang ukiendelea, upinzani sasa umesisitiza haki itendeke kwa Ojwang na wengine waliofariki kwa njia sawia. Faith Njoki.